Wananchi hao wameyasema hayo wakati walipotembelewa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar huko Ngomeni, ikiwa ni ziara ya kuangalia miradi mbalimbali ya maendeleo katika shehia hiyo. Wamesema kwa muda mrefu kijiji chao kilikosa huduma muhimu, ambapo kwa sasa huduma hizo zinapatikana ikiwemo huduma ya maji safi na salama.
Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais katika maagizo yake yote ambayo kwa akaelekeza yamefanyiwa kazi. Lakini sasa haya maji sisi tuna changamoto nayo. Tuliwaomba wale ambao wanahusika na haya maji, kwa kwetu sisi kama huku Ngomeni, ukipita msimu wa karafuu hatuna maisha mengine yote ya kufanya kupata hela ya kuendeleza maisha yetu, inakuwa ni ziki sana, tunajikongoja sana. Lakini unapofunga mita utakuja kuta zaidi ya yapo. Kwa tunaomba hili swala mtufikishie kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi Mheshimiwa Rais anatusikiza sana watu wa Ngomeni na tunamshukuru kwa hili.
Mapema akizungumza na wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdallah amewataka wananchi hao kuthamini huduma za serikali na kuzitunza kwa maslahi yao na kizazi kijacho.
Ilikuwa ZSTC tayari, alhamdulillah.
Ndio tayari. Aha.
Kulikuwa na banda ya skuli tayari tulijenga, watoto wanaoingia kufikia ule umri walikuwa hawawezi hawana darasa, kwa hivyo darasa limeshakamilia na washaingia tayari.
Sawa,
Ilikuwa na kituo cha afya hichi hapa bado kipo kinaendelea, na suala la maji, na maji tayari wananchi wanapata maji.
ndio hichi hapa.
Naye waziri asiyekuwa na wizara maalum Mheshimiwa Juma Ali Khatib ameitaka Wizara ya Afya kufanya bidii katika kumaliza kituo hicho ili lengo lililokusudiwa liweze kufikiwa.
Ni juu ya Wizara ya Afya kuweza kukamilisha hichi kituo ili lile lengo zuri la serikali liweze kutimia, wananchi wafaidike na huduma ya afya hapa. Kwa hivyo jitahidini ujenzi uende kwa kasi kama alivyokusudia Mheshimiwa Rais.
Nikiripoti Sheikh Seif, ZBC.